Mheshimiwa Francis Atwoli anafaa kutuambia kama yeye ni katibu mkuu ya wafanyakazi ama yeye ni mwanasiasa anayekula Waluhya. Atwoli, mpango yako ya kulipa MCA Trans Nzoia milioni 5 kila mtu, tumeshajua mpangilio yako. Atwoli, tunataka kukuambia kwamba tumechoka na ujinga na kumbafu ambayo inakusumbua kama kiongozi.
Eyawa.
Wewe ndio mzee yenye ana faida kwa jamii ya Western. Tulikuwa na wazee wengi sana Western, lakini tujawahi kuwa ni mzee ambaye useless kama Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli, hebu jiulize wewe kama Atwoli, Bikoli Wafula alikuwa, kwa nini yeye asumbue Waluhya? Wewe mpangilio yako ni kuona ya kwamba Waluhya wakuwe wazidi kukuwa maskini. Umaskini yenye iko Western, Atwoli na Mudavadi na Wetangula ndio wamechangia. Wakati Natembeya anazungumza mambo ya Muluhya atoke kwa maskini, Atwoli anarudisha Waluhya wapi? Kwa maskini. Tunataka kuambia mimi Mheshimiwa Atwoli, mahali imefika, wachana na Waluhya wakombolewe na gavana wa Trans Nzoia na mpangilio yako ya milioni 5 5 ambao umekutana MCA kule Eldoret ili uonge MCA ili wa impeach gavana bila makosa, tutakubali. Wewe kama Atwoli mumeuza shamba ya NSSF. Ni wewe kama Atwoli mumeuza Nyayo Estate ambayo zilikuwa ni manyumba ya NSSF.
Walikuona.
Mheshimiwa Atwoli, wafanyakazi wa umma wanadhulumika na waajiri wao. Mheshimiwa Atwoli hawezi zungumza. So tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, wachana na Waluhya wapangwe na Natembeya. Wewe kama Atwoli jipanga kwa COTU, na kama unataka kukua kama Trans Nzoia, resign kama katibu mkuu wa COTU, kuja kwa siasa ushindwe mapema. Angalia Western Region, umaskini imejaa kila mahali, lakini Atwoli hawezi zungumza mambo ya matatizo ya Mluhya. Atwoli anazungumza mambo ya tumbo yake. Huyu Atwoli ndiye alikuwa anadanganya Raila Odinga wakati wa uchaguzi, ati Ruto atajinyonga, katini miti. Ruto saa hii baada ya Ruto kutangazwa akakimbilia, kwa sababu yeye ni mtapeli ya kisiasa. Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, heshimu Waluhya. Wewe ni kiongozi, wewe ni mzee, lakini uongozi wako ni kama bure zaidi.
Eyawa.
Huwezi saidia Mluhya na chochote. Wewe unashughulikia tumbo yako na nyumba yako.
Eyawa.
Wakati mheshimiwa anatembea anazungumzia mambo ya Mluhya, wewe uzungumzie mambo ya Mluhya. Ni aibu akina Atwoli wanaomba maendeleo kwa matanga ya mama ya Wetangula. Na huyu Atwoli ndiye anakimbia na William Ruto hapo usiku na mchana. Kwani hujui ofisi ya rais? Wataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, koma kabisa. Wachana na Waluhya. Wewe kazi yako ni kukula mali ya Waluhya. Kazi yako ni kukula utajiri wa Waluhya. Enda Western, enda Khwisero mali ya Atwoli anatoka Western nini Kakamega. Umaskini ndiye imejaa. Hakuna kitu Atwoli anasaidia na wa Kakamega. Kakamega isai ingekuwa mbali. Kakamega hata kuna hata kiwanja ya ndege ya maana. Lakini Atwoli kazi yake ni kubroke Waluhya. Kazi yake akiona kiongozi Mluhya anataka kuinuka ana broke. Hapa tu Malala umesumbua Malala ya kutosha. Sasa hii hakikisha Malala kwa wapi ako nje. Kwa sababu unataka mtu kama Mudavadi yenye hana haja na Mluhya. Unataka mtu kama Wetangula yenye hana haja na Mluhya. Tunataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, wewe sio mwanasiasa ila wewe ni mfanyakazi wa umma. Kama unataka kuingia kwa siasa, resign kwa COTU, kuja kwa siasa tupambane na wewe.
Eyawa.
Kwa sababu umesumbua Waluhya muda mrefu. Atwoli ndio kiongozi ajali Mluhya. Atwoli bora akishadungwa yake ametoseka. Wewe umewahi kuona kiongozi anachukua simu ya milioni 1 anapiga kwa kuta? Kwa sababu anajua kwamba anaenda kugrab mahali kisha ananunua simu nyingine. Tunataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, tunakuheshimu kama mzee kwa sababu wewe ni rika ya babu yangu, wewe hata si rika baba yangu. Heshimu, heshimu sana. Heshimu Waluhya, wachana kurudisha walio kumaskini. Wewe kama kiongozi, wewe kama mzee, wachana mambo ya kutapeli Waluhya. Umetapeli Mluhya ya kutosha. Mambo ya kununua MCA ya Trans Nzoia wachana nayo. Kama unataka kukua MCA kuja Trans Nzoia upambane na nani? Na Natembeya. Kama unataka kukua kama Trans Nzoia kuja peke yako. Wacha kuchukua pesa ya wafanyakazi ya umma unataka kununua na MCA. Atwoli, heshimu Waluhya. Khwisero mahali unatoka na umaskini imejaa. Hakuna hata barabara moja Atwoli amejenga. Ni mtu ambaye amekaa kwa COTU more than 50 years.
Eyawa.
Lakini ukiuliza Atwoli, wewe kama Francis Atwoli, ni nini umerudishia jamii?
Tumbo.
Ni nini umerudishia jamii? Hakuna. Tumbo tu na nyororo nyororo tu kwa shingo.
Tumbo. Kwa shingo kama hii yangu.
Hiyo ndio kazi Atwoli anafanya. Mheshimiwa Atwoli, heshimu Waluhya, wacha Waluhya wakombolewe na Natembeya. Wewe kama uko na mambo yako binafsi, Kama unataka kuuza Waluya, hiyo mambo tumekataa. Mali imefika, enough is enough. Atwoli ametumia Waluya muda mrefu kutajirika.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Aende huko na tumbo.
Mali imefika, wachana na Waluya kabisa.
Yes.
Jaba yako unataka kuimpeach gavana, wachana na hiyo kazi, peleka huko.
Atwoli kwanza ameanza kukula jaba.
Wacha hizo. Wacha hiyo jaba yako ambayo unakula, achana na.
Basi.
Haya, wacha.